Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa Msimbazi mambo yameiva. Hii kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, basi kikosi hiko cha wanamsimbazi kwa sasa kinafanya vizuri. Pia tumeona kimeanza kwa kufungua ligi kwa ushindi mzito ambapo waliweza kushinda dhidi ya EF. Kwa upande mwingine, unavyoambiwa mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji amempa kazi maalum Morrison wa Simba. Unavyoambiwa mwenyekiti ya bodi wa kurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji amesema kuwa tayari uongozi wa klabu hiyo wamekaa chini na wachezaji wao wote pamoja na benchi la ufundi chini ya kocha Steven Vandenbroeck kwa kueleza kuwa malengo makubwa msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanatwaa taji la 4 la ligi kuu bara, yani mara 4 mfululizo. Mwenyekiti wa bodi mnavyoambiwa Mohamed Dewji pia tulimwona ni moja kati ya watu ambao wanapiga harambee sana kuhusiana na kombe lile la klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, Simba imefanya usajili wa wachezaji wapya 7 ambao sasa wanaunda kikosi cha wachezaji 29 wanaokuwa na kibarua kizito mbele ya wapinzani wao bara, huku kutetea lile taji la ligi kuu bara. Unavyoambiwa Mohamed akizungumza na vyombo vya habari amesema kwamba malengo ya klabu yetu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanafanya kazi vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, na ili kuweza kufanya hivyo basi hawana budi kuhakikisha kuwa wanatetea tena ubingwa wa ligi kuu bara. Pia tayari wamekaa na wachezaji pamoja na kocha mkuu Steven Vandenbroeck na kuongelea nao juu ya swala la kuahidi kwamba watachukua lile kombe la ligi kuu nchini Tanzania na kombe la shirikisho barani, kombe la mabingwa barani Afrika. Baadhi ya wachezaji ambao wanadaiwa kukutana na Mohamed Dewji ni pamoja na Bernard Morrison, John Bocco, Aishi Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Larry Bwalya na wengine wengi ambao wote wameweza kuwekwa chini kuhakikisha kwamba kikosi cha Simba msimu huu kinafanya vizuri. Na kwa kweli tukiangalia kikosi cha Simba kwa sasa kimeweza kucheza mchezo mmoja ule dhidi ya EF ya kule Mbeya na wameweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo safari ya kutetea ubingwa inaanza, na tumeona kwa sasa ligi ya mabingwa barani Afrika itaanza kutimua vumbi mwezi Novemba. Kwa hiyo kikosi hiko kitajiandaa kwa michuano yote hiyo, na tayari mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji ameweza kukaa na wachezaji wake kuhakikisha kwamba wanaongea masuala ambayo yataisaidia klabu ya soka ya Simba kufika mbali na kuwa Simba ya kimataifa. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Simba wataweza kutetea taji la ligi kuu nchini Tanzania kwa mara 4 mfululizo? Kwa sababu rekodi inayoshikiliwa inashikiliwa na Yanga ambao wao wamechukua kombe hilo mara 5 mfululizo. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako, je, Simba wataweza kuivunja rekodi ya Yanga? Kwa sababu ukiangalia Yanga nao kwenyewe wamesajili, pia Azam wamesajili na timu kibao kwa sasa tunaona zimefanya usajili wa maana. Kwa hiyo tuondoshe maoni yako hapo kutokana na kikao kilichokaa na bodi ya Simba kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa na kufanya mapinduzi katika ligi kuu nchini Tanzania, vile vile mapinduzi katika kombe lile la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako unaongelea vipi, wewe ni mdau wa Simba kindaki ndaki, tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.